Angalia hiyo roho iliyoko hapo.
Ndiyo.
Angalia roho iliyoko hapo.
Ndiyo.
Ni roho ya ajabu
Sana.
Wanaume unakuta unatesa familia. Mwanaume unatesa familia yako kwa sababu ya ngono.
Ndiyo. Kweli.
Hatuwezi kuvunja hii roho mpaka ujue madhara ya hii roho.
Amina.
Unatafuta nini?
Ndiyo.
Kama mwanaume unaye, mwanamke unaye.
Amen.
Halo, ningeongea mambo mengine makubwa zaidi.
Amen. Ndiyo.
Halo, kama ni shida si mwisho, mwisho kazi yake sikufika mwisho wa safari.
Amen. Ndiyo.
Sasa hata awe mweupe, awe mzuri, awe mwekundu, awe mfupi, umefika mwisho wa safari.
Amina.
Unatoka nyumbani, unakuja madhabahuni.
Ndiyo. Amen.
Umeshafika.
Amina.
Shida yako ni nini? Nini unachotafuta?
Zinaa.
Nini unachotafuta?
Ni zinaa.
Kama una mume anapenda zinaa, leo tunafyeka kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Amina.
Tunafyeka kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna maombi ya kulaani hilo eneo.
Ndiyo.
Au umeshanielewa? Yako maombi ya kulaani.
Amina.
Ngono anampa kiwanja.
Ndiyo. Amen.
Ngono mtu anajengewa nyumba.
Ndiyo.
Ngono
Amen.
ndio iloleta uharibifu, ndio iloleta magonjwa, ndio iloleta laana.
Ndiyo. Amina. Amen.
Na Yesu amepambana na ngono.
Ndiyo.
Ndio maana mpaka leo yale magonjwa yoyote ambayo hayana tiba ni laana.
Amen. Ndiyo. Amina. Amen.
Ndio maana uliyemwamini Yesu lazima ukatae hiyo laana.
Ndiyo. Amen.
Lazima ukatae hiyo laana. Lazima ukatae hiyo laana.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Halo.
Amen.
Yaani mimi sina shida.
Ndiyo.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Kwa sababu najua Yesu
Ndiyo. Amen.
niliye naye ana nguvu zaidi ya yote.
Ndiyo. Amina.
Nasema ana nguvu zaidi ya yote.
Amen.
Nasema ana nguvu zaidi ya yote.
Amina.
Muulize mwenzako, wewe Yesu uliye naye ana nguvu ya kushinda ngono?
Wewe Yesu uliye naye ana nguvu ya kushinda ngono?
Maana kila mtu ana Yesu wake wa kiwango.
Ndiyo.